الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amenijalia mimi na wewe tumeweza kufika katika muda huu na wakati huu. Lengo ni kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huu sio kwa ujanja wako wala sio kwa uwerevu wako. Kuna watu ambao tumeswali nao hapa, kuna wengine ambao wana shughuli zao mbalimbali, lakini kuna wengine ambao hawaoni haja ya kukaa na kusikiliza maneno kama haya, wakaona kuna umuhimu wa kwenda kukaa bezi mbalimbali na maskani mbalimbali kwa ajili ya kuyazungumza maneno ambayo hayana faida kwao bali ni hasara kwao. Lakini pia kuna wengine ndio wale ambao wanasema lazima tuichombeze swaumu. Maana yake swaumu lazima itafutwe kitu ambacho kitafanywa ili isiweze kuwa nzito na ngumu. Na ndio maana leo kuna watu kabla ya Ramadhani kuingia huwa wananunua kadi zile karata. Kuna wengine ambao wanatayarisha yale madraft yale, kuna wengine wanatayarisha yale makeram yale madumna. Lengo ni nini? Anakwambia lengo ni kuichombeza ile swaumu, yaani ule mchezo anapocheza na wale wenzake kwamba ile swaumu kwake isiwe kali. Wakati ule ni wakati ambao anaupoteza. Lau anautumia ule wakati kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ingekuwa amepata faida kubwa sana ndani ya wakati kama ule. Ndugu yangu katika imani, huu wakati ambao tunaupoteza ni neema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wameshindwa kujua thamani yake. Watu wengi wameshindwa kujua thamani ya neema mbili hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, asihatu wal faragh, ni ile afya njema ambayo Allah jalla fi ula amekujalia. Kuna watu wengi hawajui thamani ya afya mpaka pale itakapowaondokea. Lakini lau kama unataka kujua thamani ya afya, hebu nenda kule mahospitalini ukatembelee, ndugu yangu, ukaangalie kuna mwenzako kule anakula kwa kupitia mpira, kuna mwenzako kule anakunywa kwa kupitia mpira, kuna mwenzako kule anaenda haja ndogo na kubwa kwa kupitia mpira. Anatamani angalau siku moja na yeye asimame autumie ule wakati ambao umemweka chini sehemu kama ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu angalia, watu wengi leo thamani hii ya afya hawaifahamu kabisa. Kisha Mtume akasema wal faragh, na hii nafasi ya wakati huu. Leo unaweza kumkuta kijana anakwambia ya kwamba kwa sasa hebu niacheni nifanye mambo yangu kwanza, Masala ya ibada, ni wakati ule nimeanza kuchoka, ni wakati ule nimeanza kuzeeka. Yani kama kwamba ana guarantee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atafika umri wa miaka 70, 80. Kwa hiyo anasema kwanza wacha nitumie hizi nguvu zangu kula ujana wangu, wakati ule narudi msikitini tayari nishazeeka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, lau ukitaka kujua thamani ya ujana wako, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Sab'atun, kuna watu saba, yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka siku ya Kiyama kwenye kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu saba hao, ashabu alladhi nashaa fi ibadati llah, ni kijana ambaye amekulia katika kumcha na kumwogopa na kumfanyia ibada Allah jalla fi'ala. Yani watu wanahangaika, watu wanateseka, wewe uko chini ya kivuli cha Allah ambayo ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nafasi kama hii unaipoteza? Unautumia ujana wako vibaya. Lakini ili ujue kwamba pia ujana ni neema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini? La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in wa fi riwayatin an khamsin. Mimi na wewe, huu unyayo huu hautoinuka siku ya Kiyama mpaka tuulizwe masala manne. Riwaya ni masala matano. Miongoni mwa masala hayo, wa an shababihi fima ablah, ujana wake mtu atakwenda ulizwa ameuchakaza vipi, ameusambaratisha vipi, ameumaliza vipi. Hataulizwa mzee juu ya uzee wake, kwa sababu yule mzee ambaye unayemuona karudi msikitini tayari jambo la kwamba yeye la ujana halipo kwake. Na ukitaka kujua hilo, mzee huwa anakaa pembeni kama pale akiwaangalia vijana yale wanayoyafanya, huwa anasema ya laita shababa yaudu yauman wa ukhbirahu bima faala almashibu, natamani angalau ujana urudi siku hii, angalau ni ueleze uzee umenifanya nini. Sidhani kama kuna mzee hapa anatamani kuwa mzee, hana jinsi. Na ndio maana wakati mmoja kuna mama mtu mzima mzee alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, naomba uniombee niingie peponi. Mtume akamwambia uingie peponi wewe? Allahu akbar. Mwanamke alilia, Sheikh, siingii peponi ya Rasulullah. Na Mtume wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi maneno ya kipuuzi bwana, ya kufurahisha nafsi yake. Mtume anazungumza wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ya Rasulullah, mi siingii peponi. Mtume anamwambia uingii peponi. Mwanamke ikawa analia, Sheikh. Mtume akamwambia sijamaanisha hivyo, namaanisha ya kwamba utaingia peponi, lakini sio katika hali hii ya uzee. Utaingia peponi ukiwa binti mrembo mdogo, na yule mwanamume ataingia peponi akiwa ni kijana mdogo. Lengo ni nini? Lengo ili afaidike na neema za wapi? Za peponi. Allah tujalie tuipate pepo yako. Lakini pia yule kijana ambaye atarudishwa kijana ndani ya moto wa Jahannam ili aonje ukali na uzito wa moto wa Jahannam. Kwa hiyo leo unasema ya kwamba bado, wacha nile ujana wangu, kisha alafu nitafanya nini? Nitarudi msikitini. Huna guarantee na Allah, huna mkataba na Allah. Angalia mfano mdogo tu, ule mti wa matunda, lile ua linaanguka, lile tunda ambalo bado ni dogo halija hata komaa linafanya nini? Linaanguka. Tunda lililokomaa huwa linafanya nini? Linaanguka. Lililoiva pia linafanya nini? Linaanguka. Huu ndio mfano wetu sisi wanadamu. Kuna yule ambaye yuko tumboni ashakufa, akizaliwa anastiriwa. Kuna yule ambaye akizaliwa anapiga ukelele mmoja tu, amefanya nini? Amekwenda, anastiriwa.
Kuna yule ambaye hata hajawa kijana wa kuoa anakwenda. Kuna makamu wanakwenda na wazee wanakwenda. Leo vijana tunajidanganya, tukiwaangalia wazee tunahesabu ya kwamba ndio wa kwanza kufa. Hata yule mtoto kule nyumbani akimwona baba ana malimali, yeye katika fikra anajua ya kwamba huyu mzee anytime atafanya nini? Ataanguka, atakufa, mimi nitarithi. Upumbavu wa hali ya juu. Wewe unajua kama atakufa yeye ama utakufa wewe? Ni wangapi ambao wazee wamezika wajukuu na watoto wao? Wapenzi katika imani, hiyo haikuwa mada yangu, nilikuwa tu napitia katika baadhi ya mambo ya kukumbushana insha Allahu taala. Mada yangu ambayo leo nimeikusudia, adabu yaumil Eid. Mimi nataka kuzungumzia adabu za siku ya Eid. Kila mmoja sasa hivi nyumbani kumecharuka, si ni kweli? Nguo za sikukuu, mke kila akikaa anakaa na mume wake, hebu niambie mume wangu, Idi safari hii tunachinja tuchinji? Je, safari hii Idi tunakwenda kutembea wapi? Je, safari hii Idi haya makochi yabadilika yabadiliki? Hizi pazia zabadilika hazibadiliki? Watu wanafikiria vitu hivyo tu, lakini kuna mambo ya kisheria tunatakiwa tuyafahamu kuhusiana na siku ya nini? Ya Idi. Kwa hiyo ndio nataka kuzungumzia adabu za siku ya nini? Ya Idi. Al-awwalu, tukiangalia adabu ya kwanza, al-aklu fi yawmai al-Eid, watu wanatakiwa wale katika ile siku ya Eid, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Alo, mwanielewa vizuri hapa? Hizi Idi mbili hizi, ambayo ni Idi ya mfungo mosi, mwezi ukiandama tu huwa ni Idi ya mfungo nini? Mosi. Na ile nyingine huwa tunaita Idi ya mfungo tatu. Sijui kama tuelewana, Kiswahili changu chaeleweka, lakini hapa lakini watu wanafahamu Idi ya kuchinja.
Napita pita kidogo.
Tutaelewana tu, jikaze, utanielewa inshallah. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizi siku mbili hizi kuna sunna, na sunna yenyewe ni ya kula. Tunataka tuiangalie hii sunna ya kula ni ipi? Yustahabu an yaakula fil fitri kabla salati al-Eid, imependekezwa kula kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi katika Idi al-Fitri. Shekhe, mwanielewa? Naona nimewaacha hoi bin Taabani hapa kidogo. Taratibuni eh? Mwezi unapokuwa umeandama tayari tumeingia kwenye nini? Watu wanavuta nini? Takbira, sio? Kila kona wanasikia Allahu Akbar Allah, sio? Tayari watu wameruhusiwa kufanya nini? Kula. Sasa tukija kwenye Eid al-Fitri, baada salati al-fajr, huwa unafanya nini? Unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuswali Eid. Sasa katika Eid hii ya Ramadhan, sunna unatakiwa uanze kula kabla huja kwenda kuswali Eid. Hii ndiyo sunna. Lakini haukuambiwa kula basi ukatafute mlima wa vyakula ule. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake usifanane na ile Ramadhani kabla huja kwenda kuswali Idi, usifanane na Ramadhani. Ndio pale watakiwa utafute chochote ufanye nini? Ule. Baada dhalika uende wapi? Kiwanjani. Na hapa imependekezwa tende zile witirun. Tumeelewana vizuri? Ima moja au tatu au tano na kuendelea. Kula tende yako ile, baada dhalika nenda zako kiwanjani ukaswali Idi. Hii ndiyo sunna katika Idi al-Fitri. Alo, tuelewana vizuri? Lakini kwa wale ambao wanawake, alhamdulillah, yawezekana mke wake baada salati alfajiri ashaandaa rigirigi, chai ile ya maziwa pale, akija akifanya hivi, kuna vijisambusa vitatu shekhe pale na chai yake, basi amekaa mezani anafanya nini?
Bismillah, anakula shekhe. Lakini kwa wale ambao hawana inakuwa mtihani kidogo. Wa fil adha ba'daha, lakini katika idi ya kuchinja watakiwa kwanza uende ukaswali idi, baada dhalika ukitoka kule kiwanjani ndio uje ule. Alo, mpaka hapo umenielewa? Kwa sababu kuna watu washinda majikoni shekhe, hawatoki shekhe, utafikiri wanasaidia kupika, ili mradi aonje kile, achukue kile, afanye. Hapana shekhe, katika idi ya kuchinja, katika sunna, kama Allah jalla fiula amekujalia una mnyama wa kuchinja shekhe, sawa shekhe, watakiwa uende ukaswali idi kiwanjani. Baada ya kumaliza swala yako, njoo nyumbani, chinja mnyama wako. Baada ya kuchinja yule mnyama, basi angalau katika ile nyama ya kichinjo chako chukua nyama kiasi uchemshiwe pale kama kijisupu kiasi cha kusubiria mazagazaga na vyakula vyengine, ili uweze kula kwa ajili ya kufungua. Tumeelewana vizuri Sheikh? Kwa hiyo hapa kuna utofauti. Eid al-Fitri kula kabla hujaenda kiwanjani. Eid al-Adha nenda kiwanjani baada ya kuswali ndio uje ufanye nini? Hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili kwa upande wa maulama. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni huyu Ibn Qudama, as-sunnatu, katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, an yaakula fil fitri qabla salah, mtu anatakiwa ale kwenye Eid al-Fitri kabla hajakwenda kuswali. Usijifanye upendi kula shekhe. Wamwambia mtu shekhe, hapana shekhe, nitakuwa nimekata makali, wacha kwanza nikaswali, nikirudi nipige goti vizuri. Wewe umeikimbia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yakulu fil adha hatta yusallia, na wala hali katika idi ya kuchinja mpaka afanye nini? Aswali kwanza. Akimaliza kuswali ndo aje afanye nini? Ale, baada ya kuwa amechinja kile kichinjo chake. Tumeelewana vyema wapenzi katika imani. Lakini pia hapa, japokuwa sitolizungumzia hilo jambo, nadokeza kidogo. Kuna wengi wanafanya makosa. Kuna mtu ambaye kwenye Idi la Adha anataka kuchinja, lakini cha ajabu kuna shurut wala hazifuatilii. Kivipi? Yule ambaye ana nia ya kuchinja katika ile sikukuu ya kuchinja, zile siku 10 zile, walfajiri walayalin, aiwa, Allah anaapa na alfajiri. Alfajiri hiyo ni ipi shekhe? Alfajiri hiyo ni ipi shekhe? Alfajiri ile ya kuamkia kuswali Idi shekhe, Allah ndo anaapa nayo, kisha akaapa na yale masiku 10. Sasa katika haya masiku 10, kama una mpango wa kuchinja, hautakiwi kunyoa nywele, hautakiwi kunyoa masharubu. Wacha masharubu mpaka huko Sodoma huko hugusi. Nikisema Sodoma mmenielewa eh? Hufai kugusa chochote, hata kucha hufai kukata. Yaani kwa ufupi, usichukue kitu chochote katika mwili wako mpaka umemaliza kuchinja mnyama wako. Nyoa nywele zako, punguza masharubu yako, kata kucha zako, wanielewa vizuri? Na huko kwengine safisha kuwe kipara kabisa. Sasa lakini inasikitisha, watu wengi, mtu anataka kuchinja ndiyo kwanza kabla ya siku ya Idi siku mbili tatu anakwenda kutengeneza nini? Nywele shekhe. Anaenda pale kinyozi anakaa na huko amepanga mpango wa kuchinja. Sunna gani waifuata wewe? Ndio maana nikasema kuna masala ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuyajue. Watu wengi maskini hawajui. Wengi tumezaliwa ndani ya Uislamu lakini ni majina tu. Majina tu. Huo ndio ukweli. Mtu aweza kumuuliza shekhe jambo dogo tu. Mimi nitawapeni mfano wa kisa kimoja. Wazee wawili shekhe, na nikisema hivi wazee msinielewe vibaya. Napiga mfano wa wazee kwa sababu wao ndo wamekula chumvi. Wao ndo wamekula nini? Wenyewe wanasema ukimuona nyani kazeeka jua amekwepa mishale mingi sana. Tunajua mishale na wacha hoi hapa.
Sasa basi, wazee wawili wamekaa wenyewe wavaa viatu, wametoka msikitini. Shekhe mmoja amuuliza mwenzake, shekhe, wakumbuka zile nguzo za imani ngapi vile? Amuuliza mwenzake, wakati ule tukisoma madrasa, wakumbuka nguzo za imani ngapi? Yule mwenzake amwambia, muda mrefu, lakini kumbukumbu yangu naniambia kama 13 hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nguzo za imani 13, Sheikh. Arkanul imani situ na laisa kadhalik ya jamaa. Sasa hii inaonyesha wazi ya kwamba kuna watu tunaswali nao misikitini hapa, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inakuwa ni mtihani mzito. Ndio maana kuna haja ya kuzijua hizi sunna. Kwa hiyo anasema hili jambo la kula kabla hujaswali Eid al-Fitri na kutokula ukaswali katika Eid al-Adha ndio uje ule, anasema maneno haya qaulu akthari ahli al-ilm, ndiyo kauli ya maulama wengi ambao wamesimama nayo. Minhum, miongoni mwao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Ibn Abbas. Abdullah bin Abbas tunamjua, sio? Au tunamsikia? Abdullah bin Abbas ni nani? Abdullah bin Abbas huyu alikuwa ni gwiji wa tafsiri ya Qur'an wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ana ukoo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anaitwa Abdullah ibn Abbas. Huyu ni nani kwa Mtume? Ya jamaa, ni kazi ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Abbas ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Pia amesimama kwenye kauli hiyo. Wa Malik vile vile, Imamu Malik kasimama hapo, wa Shafi'i na Imamu Shafi'i, wa ghairuhum na wengineo katika maulama. La na'lamu fihi khilafa, wala hatufahamu kwamba eti maulama wamekhtalifiana katika hilo, hakuna. Sunna ni hiyo. Idul Fitri kula kaswali, Idul Adha kaswali, ukirudi ndio ufanye nini? Ule. Tumeelewana mpaka hapo? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 2 ukurasa 375. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, mwanachuoni mwingine anaitwa Ibn Rushd amesema ajma'u ahla al-ilm, wamekubaliana maulama ala annahu yustahabbu, ya kwamba imependekezwa an yuftira fi Idi al-fitri qabla al-ghuduwi, mtu ale katika Idi al-fitri kabla ya kwenda ila al-musalla, sehemu ya kusali. Umeona imetumika al-musalla hapa. Musalla ni ule uwanja watu wanaokwenda kuswali Eid. Sunna ni watu waswali kiwanjani, labda kuwe kuna dharura, mfano kuna mvua kali, mfano kuna baridi kali kiasi cha kwamba inaumiza watu hawawezi kwenda, mfano hakuna amani, watu wakati wowote wanafanya nini? Wanavamiwa. Basi hapo mtalazimika mswali wapi? Msikitini. Lakini leo yawezekana imamu akayazungumza masala kama haya, ya jamaa, sunna kiwanjani, alafu ndo wakuta wanakamati. Shekhe, mimi siwabembelezi, nawaambieni ukweli shekhe, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi nikufurahishe wewe nimkasirishe Mtume shekhe, hata siku moja. Sasa unamkuta anakuuliza, na huu msikiti wetu utaswaliwa na nani? Shekhe, swala zote miaka yote msikiti waswaliwa shekhe, hiyo swala ya Idi kwenda kuswaliwa kiwanjani mtihani. Wewe unajua kwa nini watu wanatakiwa wakaswali kiwanjani? Kuna hikma kubwa, na miongoni mwa hikma kuna wale wanawake ambao miongoni mwao ni wake zetu, mama zetu, mabinti zetu, ambao wako hedhini, wanaruhusika kwenda kwenye kiwanja cha Idi, wajitenge na wale ambao wako safi. Wale ambao wako safi waswali pamoja na imamu, wale ambao hawako safi wanakaa pembeni. Baada tu ya swala ya kumalizika, wanajumuika na wenzao wamsikilize yule khatibu ili wapate yale ambayo yatazungumzwa pale. Hii ni miongoni mwa hikima Sheikh.
Na hii kwamba ni lazima, sio sunna. Kwa nini nakwambia ni lazima? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wanawake wanatolewa wale vigoli wale, yani namaanisha wale ambao ni mabikra, kuna wale ambao bado ni wadogo hata maziwa hakuna, kuna wale ambao tayari washaolewa. Wakati wanaambiwa wende, kuna wengine walisema hawana majilbab. Mtume akasema yule ambaye hana jilbab amwangalie mwenzake mwenye jilbab, watumie jilbabu moja waende. Kwa nini Mtume asimwambie basi kaa, we huna stara, kaa? Lakini Mtume anamwambia aombe msaada kwa mwenzake, astiriwe vizuri, afanye nini? Hii inamaanisha ya kwamba ni muhimu sana kwa yule mwanamke kufika wapi? Kiwanjani. Sasa leo tunapolazimisha msikitini, hawa wanawake wataingia kweli? Hawastahiki kusherekea na wao? Lakini wako mpaka leo baadhi ya watu wana ile kasumba, Idi bwana, tuswalini msikitini. Msikiti wetu mashallah mkubwa unatutosha shekhe. Msikiti wako ni mkubwa kushinda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wako una utukufu kushinda wa Mtume Muhammad. Mtume anaacha msikiti wake anakwenda kwenye muswala. Tuamkeni jamani, tufateni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema wa alla yuftira yauma al-adha illa ba'da al-insirafi min as-salah, na asijaribu kula siku ya kuchinja ama ile idi ya kuchinja ila baada ya watu kutoka kwenye ibada ya nini? Ya swala. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 233. Hiyo ilikuwa sunna ya kwanza. Sunna ya kwanza ni ipi? Ama adabu ya kwanza ya Idi ni ipi? Ni kula kabla hujaswali katika Idi al-Fitr, sio? Na usile ila baada ya swala katika Idi ya nini? Ya kuchinja. Tunaangalia adabu ya pili, al-ghuslu, ni kuoga. Watu wanaona kuoga ni jambo la kawaida, Sheikh, yaani uoge kwa mapenzi yako basi uende zako. Hapana, katika adabu zaidi ni kuoga, unatakiwa uoge. Yusannu al-ghuslu liliidaini, imewekwa ni sunna kuoga kwa ajili ya idi ngapi? Mbili. Yani tunamaanisha Idul Adha wa Idu al-Fitri, wa huwa madhhabu al-jumhur. Hayo ndiyo madhehebu ya maulama. Uoge, hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua Nairobi hii afadhali sasa hivi ni kipindi cha joto joto, sio? Lakini ikiwa kile kipindi cha baridi, Sheikh, watu kuna sehemu maalum huwa wanaziosha, Sheikh. Ni kweli si kweli? Sehemu za kwanza makwapa, mtu anaoga nusu mwili, anaingia pale anaosha makwapa yake yale na huko si ushanielewa, akusafisha vizuri. Baada dhalika atawadha, enda kuswali Idi. Jamaa, hizi ni zama za maendeleo, si ndio? Sinafikiri kuna hita ama sivyo Sheikh? Watu wanatakiwa wachemshe maji wafanye nini? Basi hiyo siku moja tu shekhe ya kushinda kwenda kuingia bafuni na maji yako ya moto shekhe, ukaoga ukafata sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya kushinda. Nenda kazini hivyo. Sinajua wengi wanaenda kazini hawaogi, kwani uongo sio? Ndio ukweli. Mtu ajiosha sehemu nyeti tu na makwapani, basi habari imeisha, kwa sababu huko ndo kukasirika kwa toa uvundo, lakini huko kwengine sikuko salama, si ndio? Hiyo siku watakiwa ufanye nini? Uoge katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 171. Nenda kwenye kitabu Kishafu Al-Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 51. Waqala An-Nawawi rahimahullah. Najaribu kutoa vitabu watu wanielewe, huu ndio mfumo wangu. Kuna mtu anaweza kumwambia kitu akakuuliza, shekhe, umetoa wapi shekhe? Sasa hapa najaribu kukufahamisha, kukupa kile kitabu, kama unahitaji kwenda kusoma ziada, nenda ukasome shekhe. Tumeelewana eh? Waqala an-Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi naye amesema wa min al-ghusli al-masnuni, na miongoni mwa kuoga ambako ni sunna, ghuslul idaini, ni pale unapooga kwa ajili ya idi ngapi? Mbili, shekhe. Yani wewe waoga kwa ajili ya usafi wako, lakini shekhe waoga wamfata Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Shekhe, waandikiwa thawabu kule kuoga kwako kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Idi, waandikiwa thawabu. Si twataka nini shekhe? Twataka kitu gani? Kila kitu mwanadamu wa Kiislamu unachokifanya unaandikiwa nini? Thawabu. Lakini leo pia hatuna haja na hizo thawabu. Wa huwa sunnatun likulli ahadin bilittifaq, na hiyo ni sunna kwa kila mmoja kwa makubaliano ya maulama. Sawau rijalu, sawa iwe ni wanaume, wanisau na wanawake, wasibianu na watoto. Watoto siku ya Idi waoge, kina mama waoge, kina baba wafanye nini? Waoge kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Idi. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 202. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min al-athar, kwanza tuanze na athar. Nini maana ya athar? Athar ni tofauti na hadithi. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim ambayo Mtume aliafikiana nayo, alikubaliana nayo na yanafanya kazi kwetu sisi, na sisi tunayachukulia ni dalili. Vitendo vilivyofanywa na masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akaviridhia vile vitendo, na sisi leo tunavifanya kuwaiga wale masahaba kwa sababu ya Mtume kukubaliana na vile. Leo naweza kukupa mfano mmoja tu ambao ni miongoni mwa vitendo leo mpaka leo tunavifanya, na huenda baadhi yao ikawa hawajui kimetoka kwa nani hicho kitu. Alo, mwanielewa Kiswahili hapo eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatembezwa peponi kule, tumeelewana vizuri Sheikh, alisikia nyayo za mtu zinatembea mbele yake, akamuuliza mwalimu wake, man hadha, huyu ni nani? Huyu ni nani? Lakini Mtume hamuoni, si ndio? Yeye anasikia tu ile mishindo ya mtu anatembea. Jibrilu alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadha Bilalu ibn Rabah, huyu ni Bilal mtoto wa Rabah. Mtume akashtuka, Bilal hata haja kufa tayari yuko peponi. Bilal anamtangulia Mtume Muhammad peponi. Amali gani ambayo anayoifanya kubwa huyu? Sio mimi na wewe twajenga hasadi, hapana Sheikh. Tunataka kujua ni amali gani bora zaidi ameifanya ikamtanguliza wapi? Peponi. Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wale waliobashiriwa pepo kabla hata hawajakufa. Sheikh, Mtume anamwambia mtu anta fil janna, wewe uko peponi. Allahu akbar. Sheikh, wewe hata sheitani hajakwambia, sheitani mwenyewe hajakwambia, pengine hata akudanganye danganye, anta fil janna, hakuna. Mtume alipotoka kule akamfata Bilali ibn Rabah, ni amali gani Bilali unayoifanya we mpaka ikakutanguliza peponi? Amwambia, mimi sifahamu kama kuna amali kubwa ambayo mimi naifanya, isipokuwa kila ninapopata hadath, baada ya pale huwa natawadha na swali rakaa mbili peke yake. Ndio zile tunaziita sunnatul wudhu. Umeenda chooni, huna mpango na kuswali, pengine swalati dhuhuri bado au asri bado, yani kwa ufupi swala ya faradhi bado, lakini we ni mtu wa kudumu na nini na udhu. Umechangukwa na udhu, watawadha waswali rakaa mbili kwenda zako. Hizo ndo zimempeleka Bilali wapi? Peponi, kabla hata hajakufa. Mpaka leo kuna baadhi ya watu wanafanya nini? Wanaifanya hii sunna, lakini wengine hawajui. Mtu anakwambia kuna sunna bwana, ukipata hadathi shekhe tawadha uswali, lakini hajui chanzo cha hiyo sunna yatokea wapi. Yatokea kwa nani? Bilal ibn Rabah. Kwa hiyo tunaposema athar ni vitendo vilivyofanywa na masahaba na Mtume akaridhika, leo si tunavitumia kama nini? Dalili kwetu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, annahu kana yaghtasilu yauma alfitri, alikuwa Ibn Umar akioga katika Idi alfitri kabla an yaghdua, kabla hajaenda kuswali. Tumeona hapa ya jamaa, kabla haja kwenda kuswali Abdillah ambaye ni mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, tuelewana, anaoga kwanza ndo anaenda kuswali swalati al-Eid. Lakini leo si tunaona haina mpango. Mtu umelala kama ulivyolala, unajijua mwenyewe. Asubuhi ukiamka uenda kuswali alfajiri, na nafikiri kuna wengine hata mswaki hawapigi shekhe, huwa mswaki ni kidole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu akiamka tu atumia kidole chake wakati wa kutawadha pale, asikutue sikutue pale, habari imefanya nini? Imeisha. Ya jamaa, hii sio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya akayapokea Al-Baihaqi kitabu chake nambari 3 ukurasa ni wa 278. Sheikh Albani, afwan, Imamu Nawawi kayasahihisha fil Majmu'i kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 6. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili, waliannahu yaumu idin, kwa sababu ni siku ya Idi, ndio maana watakiwa uoge. Yajtamiu fihi alkafatu lisala, watu wengi wanafanya nini? Wanakusanyana, wanajumuika pamoja kwa ajili ya kufanya nini? Kuswali. Fasunna fihi lghuslu, ikawekwa ndani yake ni sunna kuoga, lihudhuriha kaljumaa, kwa ajili ya kuhudhuria ile swala kama mfano wa swala ya Ijumaa. Alo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Watu wakiwa wengi shekhe, kunatengenezeka nini? Joto. Lile joto linapokuwepo, kama mfano haukuoga, kinachotokea nini hapo?
Undo.
Uvundo. Leo na swali na mtu pale, wallahi anatamani avunje swala aondoke shekhe. Kama huo mfano mtu akupiga hata mswaki, ndio imamu pale, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ile utafikiri kuna panya amekufa mdomoni. Wajiuliza, huyu jamaa kwani kakorofishana na mswaki ama vipi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 6. Athalith, tunaangalia sunna ya nambari 3. Nitaenda kidogo mbio mbio, sawa inshallah nimalize. Sunna nambari 3 au adabu nambari 3, atibu, ni mafuta mazuri. Nyi watu wa Nairobi mnahitaje marashi? Mimi najua marashi ni yale ya watu wa maulidini, maulidini kule, sio? Wakiwa wamesimama pale, ya Rabbi salli ala Muhammad, alafu watu wanarushiwa wale nini? Sheikh, usije ukaniuliza waunga mkono maulidi ama unge, usiniulize hilo swali, litakuwa la uzushi. Atibu, mafuta mazuri. Yustahabu atatayubu fi yaumi al-Eid, imependekezwa mtu kujitia manukato siku ya nini? Ya Idi. Wa hadha biitifaki almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne, yani Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Malik na Abu Hanifa wamekubaliana ya kwamba siku ya Idi ni sunna kujitia nini? Manuka. Ogelea kabisa yale mafuta Sheikh. Ukipita pale mashallah wanukia vizuri, lakini kwa wanaume sio kwa wanawake. Kwa wanaume sio kwa wanawake. Kwa wanawake kumekuja onyo kali. Mtume anasema nini sallallahu alaihi wasallam? Ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, ista'tarat, atakayejitia marashi au manukato. Wacha hayo, kuna udi. Udi pia si tunaujua ni sehemu ya manukato. Thumma marrat ala qaumin, kisha akapita mbele za watu huyo mwanamke, liyajidu rihaha, ili waipate harufu ya manukato ya mwanamke huyo, fahiya zaniyatun, amezini. Allahu akbar. Yani yule mwanamke ambaye yuko ndani ya nyumba yako, sawa, akajitia ile marashi manukato, akatoka kwenye ile nyumba atembea, eti enda swali Idi, wakati ule anazini na wanaume mpaka anafika kwenye kiwanja cha Idi. Huyu ni Mtume, sio mimi Sheikh, na ni hadithun sahih la ghubara fi, haina vumbi ndani Sheikh. Bali Abu Huraira radhiyallahu anhu, yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku alikutana na mwanamke kajitia manukato Sheikh, wakapishana. Walipopishana pale, Abu Huraira akamwita akamwambia, njoo, irji'i waktasili fa innaki zania, Aya, rudi nyumbani ukaoge, wewe umezini. Leo ni wake wetu wangapi wanazini na wanaume tofauti mabarabarani? Mwanamke ukimwambia haufai kujitia manukato, mpakie mumeo chumbani, anakuambia nini? Ndivyo mlivyo nyinyi, kwani hiyo dini iko hivyo tu, yawapendelea nyinyi tu wanaume, tutanuka vikwapa na si tutembee barabarani tutanuka vikwapa. Kwani Mtume hakujua kwamba msipotia manukato mtanuka vikwapa huko nje? Mtume hakujua? Lakini mtu anang'ang'ana, anapingana na sheria, Sheikh. Mwanamke anakaa kwenye dressing table, Sheikh, jisaa moja zima, Sheikh, dressing table, Sheikh, anajikwatua, anajiremba, itachukuliwa perfume hii, perfume ile, wanja huu, wanja ule, tuelewana, rangi mpaka utafikiri mdomoni kamchinja kuku kwa mdomo, Sheikh. Mdomo ule umekuwa mwekundu kabisa, Sheikh, alafu ndo anatoka kama jini, Sheikh. Huyo enda zake eti enda Isili kununua nguo za sikukuu. Na wewe mwanamume ndani ya nyumba na ndevu zako, inshallah Mungu atanilipia. Mungu atakulipia wapi wewe shekhe? Arrijalu qawwamuna ala nisa, mzuie mke wako shekhe, hajipambi mpaka atoke. Wewe wasema Mungu atakulipia shekhe? Yaani urembo wake badala ya kuonekana na wewe, wamruhusu urembo ule ukaonekane na wanaume wengine. Ni kweli si kweli shekhe? Mke wako huwa hajipambi mpaka siku ende wapi? Harusini. Huo ndio ukweli wenyewe shekhe. Akija akitoka namna hii utafikiri mjini. Ndio kuna kisa kimoja shekhe, mimi napenda kutoa visa watu wanielewe. Jamaa mmoja alikwenda harusini shekhe, harusi za Kimombasa hizi za kipwani hizi, si mnajua kuna mambo ya taarabu nini. Basi jamaa alipotoka kazini kule akipitia nyumbani, ambiwa mama ameenda harusini hapo kwa jirani hapo. Haya bwana, mama yenu na harusi hizi utafikiri ni za kwake bwana. Jamaa naye akabangaiza bangaiza akaona hata hapa kaliki, wacha na mimi niende wapi? Harusini bwana. Basi jamaa bwana kuingia pale akaona ngoma na yeye imemkolea, akaanza kuingia bwana kwenye chandarua kile shekhe. Tuelewana vizuri shekhe. Akifanya hivi aona kipandikizi cha mama pale, akakigusa. Kaambia tafadhali nahitaji tuongee kidogo. Ambia sawa, kama nataka tuongee. Una shida gani? Kaambia leo nataka tuwe pamoja nyumbani. Mke wangu hayuko, yuko harusini hapa. Basi hakuna shida, twende zetu. Una uhakika lakini? Ambia yuko hapa. Hayuko, mimi nimehakikisha hayuko. Ambia basi twenzetu. Watu wakaenda nyumbani shekhe. Wakiingia chumbani, chuma kikianza kuvua nguo ni mkewe shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona mtihani shekhe? Yaani mwanamke hajipambi mpaka siku ya harusi, na siku akijipamba wamsahau, sio yeye. Sasa mwanamke hafai kujitia haya mafuta mazuri siku ya nini? Ya Eid. Ni mwanamume ndio sunna kwake kujitia mafuta ya mazuri. Qala Ibn Qudamata, amesema Ibn Qudama rahimahullah. Qala Malik, amesema Malik, samitu ahla alilmi, nimewasikia watu waliopewa ilmu, yastahibuna tiba wa zinata fi kulli Eid, wamependekeza watu kujitia mafuta mazuri au marashi na kujipamba katika kila siku ya nini? Ya Idi. Wewe mwanamume pia watakiwa ujipambe shekhe, si kujipamba ukachukue makeup ya mke wako, sio hivyo. Kujipamba maana yake ujiweke kwenye mandhari ambayo ni nzuri. Wewe unataka kila siku mke wako umkute awe mpya, si ndio? Ukija leo mashallah yuko hivi, kesho ukija yuko hivi. Wewe kila siku anakuona ni yule yule tu. Umerudi kazini wanuka jasho. Kuna wengine hata kuoga waogi shekhe. Ametoka na ukwiru wake huko anamtamani mke wake na jasho lake shekhe. Kabeba mabandali ya unga huko, kama ni pembe ni ndovu, anakuja shekhe. Akija mwambia, mke wangu wallahi leo siku nzima akili yangu alikuwa yazunguka sura yako tu. Sasa pana watoto na wewe. Si wajua shekhe, wanuka jasho. Huyo mwanamke atakuwa na hamu na wewe? Akikuangalia namna hiyo na hapana, nenda ukaoge kwanza shekhe. Mpaka ukienda ukioga ukija hata hana hamu na wewe. Si kama tuelewana vizuri? Lazima mimi na wewe tujipambe kwa ajili ya nani? Ya mke wetu shekhe. Alo, mwanielewa Kiswahili shekhe?
Kila siku ni design hiyo hiyo tu shekhe, utakimbiwa shekhe. Kaangalie kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 2 ukurasa ni 274. Wadhalika li'annahu yawmu ijtimai fihi nnas, na hilo jambo la kujipamba na kujitia manukato ni kwa sababu ni siku watu wanafanya nini? Wanakuwa pamoja. Hata kama mfano shekhe, marashi ni 10,000, nunua shekhe, kuna matatizo shekhe? Uchumi gani shekhe? Uchumi gani shekhe? Mimi naweza kukupa mfano mdogo tu, huyu anayesema uchumi shekhe, si ni kweli? Anaweza kuwa yuko na simu kuliko mshahara anaopokea. Ilikuwaje akanunua simu hiyo ya bei ghali kuliko mshahara wake? Si kwa sababu ile simu alifanya nini? Aliipenda. Ni kweli si kweli? Mtu aweza kuipigia simu mahesabu ya miezi mitatu ndio aje afanye nini? Aipate. Leo shekhe, marashi ambayo ukijipuliza hivi kidogo watu wasema mashallah fulani, shekhe au marashi shekhe. Hutaki shekhe, wataka kunuka vikwapa shekhe. Hata Mtume mwenyewe alikuwa hapendi wanawake wa kunuka vikwapa. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke alikuwa anataka kumuoa, akamtuma mke wake mmoja, akamwambia hebu kaniangalilie yule mwanamke. Katika sifa alikuwa akizitafuta Mtume, Mtume alikuwa anapenda mwanamke mwenye shingo ndefu. Shingo ndefu shekhe, ya twiga ile, sio shingo iko hapa yani. Haijulikani shingo iko wapi wala kolomero liko wapi. Mtume alikuwa anapenda shingo ndefu shekhe. Kisha Mtume akamwambia hebu muangalie ile mishipa yake ile ya shingo ile. Yaani alikuwa anapenda ile mishipa ikichora humu shekhe. So unajua mwanamke mwenye shingo ndefu huwa mishipa inafanya nini? Aliyebahatika kabahatika shekhe. Kama umefeli shekhe, umefeli. Tumelala vizuri shekhe. Kisha Mtume akasema na umnuse makwapa yake. Makwapa. Maana yake hataki mwanamke wa kunuka. Mwanamke akifanya hivi shekhe, utafikiri gari ya kubeba taka imepita shekhe. Utakuwa na hamu naye shekhe? Haiwezekani shekhe. Kwa sababu watu wengi wanakusanyika sehemu kama ile, imewekwa sunna kwa sababu ya kutumia nini? Yale manukato ambayo ni mafuta mazuri. Kaljumaa, kama mfano wa siku ya Ijumaa, wali annahu yaumu zina, na kwa sababu hiyo ni siku ya watu kujipamba pia. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 224. Arabi, tunaenda adabu ya 4, tunamaliza sasa hivi kweli na subra inshallah. Lubsu ahsani thiyabi, siku ya Idi kila mmoja anatakiwa avae vazi lililokuwa zuri zuri. Kama uwezekano upo, vunja kile kibenki, kanunue kanzu shekhe ya bei. Shekhe, nunua kanzu ya bei shekhe. Mwaka mzima shekhe, mara mbili washindwa kununua kanzu za bei shekhe. Kila siku ukionekana shekhe, kanzu ni hiyo hiyo, yaani imekuwa ni kama alama yako, yani ukipita tu shekhe fulani yule amepita shekhe fulani, yaani kanzu ni ile ile yafahamika. Hauoni kama ni mtihani shekhe? Pendeza siku hiyo shekhe. Na ndio maana ukimwona mtu wa aina hii ambaye habadiliki, hata mke wake huwa anafanya nini? Analalamika. Madera yale yale hayabadiliki. Pengine zile zawadi alizoletewa wakati aolewa ndio yale madera mpaka leo yapo, lakini mume hata kupita Isilii pale kununua lile dera lile la bei akamletea mke wake kumfurahisha, anamletea kweli? Swali kubwa atakalomuuliza, hauli, haunywi, haulali sehemu nzuri. Kuna watu wanatamani shekhe, kuwa na wivu basi na mke wako shekhe. Kama wewe hutaki kujitunza, mke wako pia hutaki kumtunza shekhe. Huu ni mtihani. Kwa hiyo katika sunna ni kuvaa vazi ambalo ni zuri zaidi. Yustahabu an yakhruja mutajammilan, imependekezwa atoke hali ya kuwa amependeza, liswalati liidi, kwa ajili ya swala ya nini? Ya Idi. Ala ahsani hayatin, awe katika mandhari ambayo ni nzuri. Wa hadha biitifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba, haya pia makubaliano ya madhehebu ya fiki ya aina ngapi? Nne, ya kwamba mwenye kuswali Idi atakiwa awe na vazi ambalo ni zuri. Leo mtu unaenda kuswali Idi shekhe, kanzu imekunjana, kanzu ile wala haikupigwa hata pasi. Hata basi tuseme huna kanzu mpya, pengine labda haukujaliwa kupata vijifedha kwenda kununua kanzu mpya, Basi hata hicho kijikanzu cha zamani pia pasi ya kushinda, pasi yenyewe pasi ni mvivu pia kupiga pasi shekhe. Huu si msiba na mtihani huu. Mtu aswali leo, ukimwangalia ile kanzu jinsi ilivyo, ina michoro ya kila aina shekhe. Kuna ramani ya Uganda, ya Tanzania, ya Kenya. Yaani yeye mwenyewe haoni hata aibu shekhe. Alafu ndo waalikwa shekhe. Shekhe bwana, tafadhali shekhe, nyumbani. Ukiingia watu wamepiga kanzu za nguvu shekhe, pasi zimesimama sawa sawa. Wewe hebu jiangalie wakati ule waingia kanzu yako ikoje shekhe. Hauoni haya na aibu shekhe? Kwa hiyo inatakiwa kuvaa vazi zuri siku ya Idi. Nenda kwenye kitabu Albanayatu lil Ainain, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 121. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barr, kitabu nambari 1 ukurasa 264. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 8. Al-Adilla, tuangalie dalili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya bani Adama, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu, chukueni pambo lenu. Pambo lililokusudiwa hapa ni mavazi yenu. Maana yake vaeni yale mavazi yenu mazuri, inda kulli masjidin, kila mnapokwenda msikitini kuswali. Yaani watakiwa ukija kuswali uwe una vazi ambalo ni zuri. Halo, tuelewana? Sio unakuja msikitini shekhe mtihani bwana. Kaangalia Suratul A'raf aya 31. Wa min al-athari, na miongoni mwa athar, an Nafi'in, kutoka kwa Nafi', anna ibn Umar kana yalbasu fil idaini ahsana thiyabihi, hakika ya Abdillahi mtoto wa Umar katika idi mbili alikuwa akivaa vazi lake ambalo ni zuri zaidi. Lakini vazi hili huwa limehifadhiwa kwa ajili ya watoto, na huwa lile vazi linavaliwa siku gani kwa ajili ya siku ya watoto?
Birthday.
Naam,
Birthday.
siku gani? Shekhe, mbona waniacha hoi? Mavazi mazuri ya watoto, hizi nguo za sikukuu hizi, si zitanunuliwa majumbani? Kuna nguo mtoto wa kike anunuliwa 7,000. Sasa hivi nasikia nguo ni 7,000 shekhe. Wanaume tupata shida shekhe. Tuelewana vizuri shekhe. Una watoto kama watano wa kike hivi shekhe, 7,000 hiyo mara tano shekhe. Kuna watoto wa kiume shekhe, hapo hamjapika biriani wala pilau shekhe. Upo shekhe, kizaazaa, wanaume wanatokwa na mvi katika hii siku moja. Sasa zile nguo huwa zikinunuliwa zile mpya, huwa baada ya kuwa washazivaa zinahifadhiwa wapi? Kabatini. Ni kweli si kweli? Baada ya kuhifadhiwa huwa zinatoka siku gani?
Birthday.
Mbona mwaniacha hoi jamani? Huwa zinavaliwa siku gani baada ya hapo? Sikukuu. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, nguo ya sikukuu ya mwaka jana haivai mwaka huu, lazima avae nguo mpya. Ni kweli si kweli? Bado hamjanijibu shekhe. Siku gani ile nguo inavaliwa? Ni siku ya safari, yahifadhiwa kwa ajili ya safari. Enda msalimia Harera, sio ndo anaitoa ile nguo yake kabatini kule. Ile ya sikukuu ya mwaka, ile nzuri, vaa ile itakupendeza. Yaani mtoto kapangiwa ana nguo za kucheza na ana nguo za safari. Lakini wewe mtu mzima hauna nguo ya safari wala nguo ya kucheza, zote ni kweli si kweli? Mimi alikuwa naja hapo shekhe. Kwa hiyo hauna nguo, utasema siku ya Idi wacha niipige hii, hauna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno haya kayapokea Al-Baihaqi kwenye kitabu nambari 3 ukurasa 281. Vile vile ameyasahihisha Ibn Rajab katika Fathil Bari kitabu nambari 6 ukurasa wa 68. Al-Khamis, tuangalie adabu ya tano. Nafikiri baada ya hapa inshallah kuna ya mwisho ndo tumalize. Sawa Sheikh. Adabu nambari 5, atahaniatu bil Idi, ni kupongezana kwa ajili ya Idi. Tunajua maana ya kupongezana jamaa? Kupongezana tunajua? Kiswahili kigumu. Kumpongeza mwenzako kama ana jambo zuri, unajua? Mbona mnijibu?
Kutoa hongera, kutoa hongera, kutoa hongera kwa mwingine,
Oh, mashallah. Kutoa hongera kwa mwingine, mashallah.
kwa mwingine.
Kuna watu wanajua Kiswahili shekhe hapa.
Wengine wanatolea macho kama vyura vinabanwa na milango hapa. Shekhe, nikikuuliza mimi nataka nijue kwamba wajua kujibu shekhe. Tumeelewana shekhe? Naam. La basa bitahaniati, hakuna tatizo unapompongeza mwenzako, kumpa hongera mwenzako bilidi, kwa ajili ya siku ile ya nini? Ya Idi. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, si maneno yangu ya jamaa, haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiki ya aina ngapi? Nne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 171. Nenda kwenye kitabu Al-Fawakihu Dawani, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 652 mpaka 653. Wa fil Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 1 ukurasa 316. Tuangalie dalili sasa. Awalan min al-athar, kwanza ni kutokamana na athari za masahaba. An Muhammad ibn Ziyad, kutoka kwa Muhammad mtoto wa Ziyad Al-Halaniyu, qala, amesema raaitu Aba Umamata al-Bahili, nilimuona Aba Umama al-Bahili yaqulu fil idi al-ashabi, akisema katika idi kuwaambia marafiki zake maneno gani? Takabbala Allahu minna wa minkum, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwetu na kwenu. Shekhe, mwanielewa? Yaani unapomuona mwenzako siku ya Idi watakiwa umwambie haya maneno, takabbala Allahu minni wa minka, minni wa minka, kwa sababu ni wewe na yeye. Lakini kama mko wengi, takabbala Allahu minna wa minkum, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwetu na kwenu. Akubali nini? Mwezi mzima Ramadhani tumefanya ibada ya jamaa, bado uko kwenye dua, Allah akubali amali tulioifanya na amali mlioifanya nyinyi katika Ramadhani. Alo, mwanielewa? Lakini leo watu wapongezana hivyo. Nauliza, watu wapongezana hivyo? Watu wakionana tu, Idi mbaraka shekhe, alafu amwambia mwenzake alfaizina shekhe. Alfaizina hiyo yatokea wapi? Tena wengine kuna maneno kabisa wanayaongeza shekhe, alfaizina shekhe, ukiona kimya basi jua sina shekhe, kwa sababu watu wameelewa kwamba Idu Mubarak ni kuomba pesa. Ndio maana hata mtoto mdogo akikufuata huwa akikwambia Idi Mbaraka, maana yake anatarajia umpe 50, 20. Ni kweli si kweli? Haiko hivyo shekhe. Watakiwa ukimwona mwenzako umwambie takabbala Allahu minni wa minka, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwangu na kwako. Lakini leo imefikia mahala watu wamezichukua mila mpaka wameziingiza kwenye nini? Kwenye dini shekhe. Mimi nitawapeni mfano mmoja tu hapa. Hapa nahisi kuna jamii pia ya Kiborana, ni kweli si kweli? Ipo haipo? Nataka nitoe mfano kwa sababu naishi nayo kule, usikasirike shekhe. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sawa shekhe, mashaallah. Usione haya na kabila yako shekhe bwana. Allah kajalia ili tufanye nini? Tujuane shekhe. Leo kuna watu wameweka hii ada mbele kuliko ibada. Kivipi? Leo asubuhi watu wakiamka, akamate dansa fayuma faia. Ni kweli si kweli? Asemi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ushawahi kumuona mtu wewe? Eti kamuona mwenzake katoka mlango pale na yeye mlango, amwambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La kwanza akamate dansa fayuma faia, alafu mengine ndo atafanya nini? Sasa hii ni ada, si ibada. Sasa na hii masala ya kumwambia mwenzako Idi Mbaraka alfaizina si ibada. Ile ambayo inayotakiwa umpongeze mwenzako, takabbala Allahu minni wa minka. Tumeelewana vizuri hapa Sheikh? Tuachane na mambo ya Idi Mbaraka alfaizina, hilo halipo. Na mtu akikwambia hivyo Idi Mbaraka, mwambie takabbala Allahu minni wa minka, atajiuliza kulikoni leo? Atakapokuuliza mbona ndugu yangu leo nasikia mageni, sunna ni hii. Kama wataka kumpongeza mtu ni hii, ni hivi. Tumeelewana vizuri shekhe? Na nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 294. Sheikh Albani ameyafanya kuwa mazuri maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Tamamil Minna, ukurasa ni wa 355. Wa an Jubairi ibn Nufairi qal, kutoka kwa Jubairi mtoto wa Nufairi amesema, kana ashabu rasulillah. Angalia hapo, kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah, Idha iltaqau, wanapokutana, yauma al-idi, siku ya Idi, yaqulu ba'dhuhum li ba'd, wanasema baadhi yao kuwaambia baadhi ya wengine, taqabbala Allahu minna wa minkum. Halo, umenielewa? Sasa Idi mbaraka yatoka wapi? Tuachane na masala ya Idi mbaraka. Na hii ndio imetupelekea mpaka leo watu kuna message wanatumiana siku ya Ijumaa, Jumaa Karimu. Mtu anaandika message yake nzuri ya mashairi mashairi pale. Baada ya kuandika yale mashairi yake, alafu mwisho anakuambia nini? Jumaa Karimu au Jumaa Mubarak. Ulitoa wapi hiyo? Ni hadithi ya mtume wako gani? Lakini watu ukiwaambia shekhe, anakuambia shekhe, lakini si jambo zuri ile shekhe. Jambo zuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ingetuambia asingeliacha. Tumeelewana vizuri lakini hapa. Naam. Maneno haya kayafanya kuwa mazuri Sheikh Albani fi Tamamil Minna ukurasa 354. Wapenzi katika iman, namaliza na jambo la mwisho asadis katika adabu ya sita ya Eid, atabassutu bil mubahati yaum al-Eid. Watu wanatakiwa washerehekee, wajitanue, wafurahie siku ya Eid kwa yale mambo ambayo yatakuwa ni ya halali, siyo ya haramu. Mmenielewa mpaka hapo? Siku ya Eid haujakatazwa, sherekea Sheikh, lakini kwa mambo yaliyokuwa mazuri ambayo ni ya halali. Leo itasikitisha sana, mwezi mzima huli jaba, lakini siku mwezi waonekana, jaba liko wapi? Liko hapa. Kuna Orbit, kuna soda, kuna peremende zile nyeupe. Usiniulize kama nala, Allahu Akbar, sili Sheikh, bali huwa naona watu, tunaelewana Sheikh, mtu ameweka mrundo wake hapo Sheikh, hapa Sheikh, alafu shekhe ana shavu limevimba, utafikiri jipu la mwaka mzima hivi. Eti siku ya nini hiyo? Siku ya Idi Sheikh. Alafu ukiangalia pembeni ana mzinga wa nini? Redio lile. Tunaona vizuri eh? Linagonga hapo. Bu, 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 bu. Watu wajue kesho watu wanafanya nini? Yaani Ramadhani nzima ni kama haikuwa madrasa kwako wala haikuwa funzo. Yaani wewe imaliza Ramadhani shekhe na haram tupu. Haram tupu shekhe. Haya masala hayafai wapenzi katika imani. Unatakiwa usherekee siku ya Idi kwa mambo ambayo ni ya halali yanayofaa. Yajuzu yauma al-Eid, inafaa siku ya Eid atabassutu bil mubahat, kujitanua na kusherekea kwa mambo ya halali. Kalaabil ghilman, kama mfano watoto kucheza. Kuna michezo mbalimbali wakati wa Mtume alikuwa watoto wakicheza Sheikh, michezo ya panga ile. Tumeelewana vizuri Sheikh? Leo watoto wetu ngumi wanazozijua kubwa za kutumia mawe. Ni kweli si kweli Sheikh? Mtoto akiona kazidiwa na mwenzake basi jiwe ndo silaha. Ngaba na shambandika mwenzake ndio silaha Sheikh. Wakati watoto wanatakiwa wafundishwe kucheza na zile panga. Mpaka wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaangalia wale mahabashi wale wakicheza kwa zile panga. Mke wake Aisha radhiallahu anha ikawa na yeye anataka kufanya nini? Kuona. Mtume akamuuliza mke wake, vipi, wataka kuona? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Basi Mtume akamsimamisha mke wake kwa nyuma hapa, ikawa uso wake au shavu la mama Aisha limegusana na shavu la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa anawaangalia wale jamaa wakicheza na panga, michezo ile ya kishujaa, wanacheza na zile panga. Mmenifahamu? Mpaka Mtume akahakikisha mke wake ameridhika. Akamuuliza, vipi, umetosheka? Kuna wakati akamwambia bado, nataka kuendelea kuangalia. Mama Aisha anasema sio kwamba wakati ule alikuwa sijaridhika, alikuwa nisharidhika, lakini alikuwa anataka kuangalia, je, Mtume atanivumilia? Ananipenda kweli? Leo mke wako shekhe, wamfanyaje hapo shekhe? Bwana umeonjeshwa tu, wataka uende, basi imetosha bwana, kwenda zako. Wamwangalia nani pale kwanza? Habari imefanya nini hapo? Mwizi lazima amshuku mwenzake mwizi tu.
Ikiwa uko nje ushazoea kuiba shekhe, kwa wasichana wengine shekhe, lazima mke wako akifanya hivyo ujue kwamba hapana, hapa kuna mtu kammaindi. Huu ni mtihani shekhe. Kwa hiyo zile panga watoto walikuwa wakicheza nazo, lakini pia alikuwa wakifundishwa kukimbia na nini? Farasi. Leo sisi watu wazima kupanda farasi yenyewe hujui, farasi yule kumpanda hujui. Lakini katika michezo ambayo sheria pia inakubali, watu wanatakiwa wajifundishe kufanya nini? Kuogelea, sio? Leo shekhe, bahati mbaya yatokea shekhe, waenda Mombasa feri pale, yatangazwa hali ya hatari shekhe, walia shekhe, badala ya kuruka uokoe maisha yako, walia ndani ya feri shekhe. Uone kama ni msiba huu shekhe? Huu ni msiba shekhe. Kwa hiyo ile michezo ya halali watoto ile siku wanatakiwa wafanye nini? Washindane. Hata hizi mbio, ngumi ni michezo ambayo kwamba mtoto anatakiwa afanye nini? Aijue. Sawa? Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adhaifi. Mu'mini mwenye nguvu shekh anapendeza zaidi kwa Mungu kuliko yule mu'mini ambaye ni mnyonge shekh. Shekhe, ukitishwa tu namna hii shekhe, mavi yote yako chini shekhe, si mtihani shekhe. Twapokonywa simu kiolela humu. Ni kweli si kweli shekhe? Ukimwangalia anayekupokonya simu mwenyewe kwanza nteja. Teja shekhe, ewa teja shekhe. Ye mwenyewe hata haoni. Kilichomsaidia pale ana nini? Kisu au panga tu. Oya, niachie hiyo. Huyo mtoe meno shekhe. Kesho akikuona atakusalimia wakati hata hujamsalimia. Lakini kwa sababu wahofia we mwenyewe ni dhaifu, kila kitu utakitoa shekhe, simu shekhe. Shekhe. Huyo sio muumini ambaye anapendeza kwa nani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauman min al-ayyam, alikuja bwana mmoja anaitwa Rukana. Mnamjua Rukana? Alikuja Mtume amekaa pale na maswahaba zake. Rukana kilikuwa ni kipande cha mtu cha yani ana miraba 8 shekhe. Akamwambia Muhammad, nahitaji leo tuziende mimi na wewe hapa. Jalia ndo Shekhe Yusuf sasa. Jamaa amekuja anamwambia shekhe, nataka leo tuzipange. Atasemaje? Waumini mwamuona huyu? Nizuieni nitamaliza, nizuieni shekhe. Waomba msaada shekhe. Mtume alipoambiwa na Rukana shekhe, nataka leo tupigane. Mtume akamwambia sawa, haina shida bwana. Tena Rukana anamwambia ukinishinda kuna mbuzi hizi nitakupa hizi. Mwanaelewa hapo eh? Mtume akamwambia sawa, twenzetu. Wakaenda shekhe miereka ile. Chwa, chwa, chwa. Rukana akaekwa chini shekhe. Akamwambia, Muhammad umeniotea hiyo. Hiyo umeniotea hiyo. Sikuwa sawa. Akamwambia twenzetu shekhe. Walikwenda mpaka jamaa akainua mikono. Akamwambia we kidume. Haya mbuzi ndio hizi. Mtume akamwambia mbuzi zenyewe si za kwako. Kisha wanipaje mbuzi? Nenda mpelekee bwanako hizo mbuzi. Angalia Mtume hakuwa sopsopu shekhe. Imamu anatakiwa lazima awe amepitia wapi? Karate shekhe. Usinione hivi mimi ukasema ya kwamba na kile kitambi shekhe hawezi kurusha ngumi. Jaribu uone. Alhamdulillah, nimefunga, sisemi uongo, nimesomea Shotokan Karate Do miaka 4. Njoo vibaya uone. Ndo maana yake hiyo shekhe. Imamu lazima uwe ngangari. Kwa hiyo muumini ni yule ambaye shekhe ana nguvu, anapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile michezo ambayo ni ya halali, watu wanatakiwa siku ya Eid wafanye nini? Wacheze shekhe. Kama mashindano ya ngumi hayo, watu waingie wapimane pale. Hivi ndivyo inavyotakiwa shekhe. Mtu agongewa mlango saa 9 za usiku, amtanguliza mkeo afungue mlango, una akili kweli? Mtihani shekhe. Lakini pia mchezo ambao unaopendeza, anasema ya kwamba waghinai banati sighar, na wale watoto wadogo wa kike pia wanaruhusika kuimbaimba. Ni siku ya furaha, wale watoto wadogo wale wa kike, watoto wadogo, si ni siku ya kufurahia, waimbe imbe, wafanye hivi, ni siku yao ya furaha shekhe. Isiwe saa zote kwamba mtoto pale ndani mambo gani unafanya? Mwache mtoto afurahi ile siku.
Simaanishi miziki hii ambayo tunayoijua sisi ya jamaa. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla sabilillah. Tumeelewana vizuri? Kuna watu ambao wananunua haya maneno ya kipuuzi, lengo lao ni kupoteza watu na njia ya Allah. Hiyo ni miziki. Leo mtoto wa kike wa kiume amehifadhi nyimbo zote ziko kichwani, Qur'ani hamna kitu. Na ukitaka kuyajua hayo muangalie mpaka mke wako, wakati ule aosha vyombo aimba nini? Wakati aoshaosha vyombo asafisha nyumba huwa anafanyaje? Aimba kikwao, aimba hizo za umu mtaani, zote yuko nazo yeye, amaboko, ama sivyo? Zote zajulikana hizo, au usiniulize. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mengine kama hayo. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiki ya aina ngapi? Nne. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalil, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 464. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Al-Muhtaj, kitabu nambari 4, ukurasa 429. Wadalilu ala dhalika, tuangalie dalili katika hilo tuweze kusimama. An Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, alikuja Mtume rehma na amani zimshukie yeye katika Madinatil Munawwara. Wala hum yaumani, Anas anasema na walikuwa na siku mbili, yalabuna fihima, wakicheza ndani ya siku hizo. Yani zilikuwa ni siku za kijahilia, watu walikuwa wanasherekea wakicheza. Tuelewana vizuri hapo eh? Faqala, Mtume akasema, kad abdalakumullahu bihima khaira minhuma, hakika Mwenyezi Mungu amewabadilishia kupitia siku mbili hizo, akawapeni siku nyingine bora zaidi kuliko siku mbili hizo. Yauma alfitri, hiyo ni Eid alfitri, wal adha, na Eid al-Adha. Kwa hizi siku na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusherekee. Lakini leo imekuwa baridi. Siku ya Eid siku hizi hata hujui kama ni siku ya Eid, Sheikh. Wakati tulipokuwa sisi watoto Sheikh, Eid ikiwa imeingia Eid Sheikh, ukiangalia ule mtaa Sheikh, we mwenyewe wafurahi Sheikh. Sasa sijui kama sasa hii watu wanadai maendeleo, maendeleo gani mpaka dini twaitupa, twaisahau Sheikh. Wakati huo watu wanatembeleana Sheikh. Watoto wanakuja kwako wanavamia Sheikh, wanapiga hapo wanakula, wakitoka pale twendeni kwetu, watu wanakaa wana. Sasa hivi
Hamna.
hakuna hivi vitu Sheikh, hakuna. Mtoto wa jirani akikanyaga mlangoni tu, haya vipi?
Watafuta bibi.
Anamtaka nani hapa? Sasa hii anakula, mpitie baadaye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii anakula Sheikh. Kwa maana hiyo yani hata umkaribishi ndani afanye nini? Akae ale Sheikh. Unampa picha gani yule mtoto wakati huo? Lakini wakati ule Sheikh, watoto wacheza pamoja. Yule mama akija kuita mwanawe kwa ajili ya kwenda kula, anawaita watoto wote. Haya, njoo na wenzako muje mule, hata kama chakula ni kichache. Watu wanatiatia kucha pale, alhamdulillah, na Mungu anatia baraka kwenye kile chakula. Watoto hao wenda cheza, kukiiva kwa kina fulani, hao wameenda. Watu ndio maana walikuwa wanaishi kwa kupendana. Wewe angalia Ramadhani za nyuma na sasa, miaka ya nyuma ya 80 sio miaka ya sasa Sheikh. Watu walikuwa wanafuturu nje Ramadhani. Kama itakuwa nasema uongo, kuna wazee waseme kweli hapa. Watu walikuwa wanakula nje Sheikh. Yule ambaye kwamba atoka kazini anachukuliwa kabla hajafika kwake, tafadhali njoo, hapana njoo. Akifika kwake ashashiba. Saa hii kuna futari za nje? Hakuna shekhe, mambo yamebadilika kabisa. Na hata ukigonga mlango kama watu wala chafichwa kwanza, ukishaaga ndo watu watafanya nini? Watakitoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo siku ya Idi mbili ni siku za furaha, watu wanatakiwa wacheze michezo ambayo inafaa kisheria. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kayapokea An-Nasai kwenye kitabu chake nambari 3 ukurasa ni wa 179. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari 1134. Wapenzi katika imani, kwa uwezo wake Allah, haya nafikiri ndio alikuwa uwezo wangu kuweza kuyafikisha kwenu. Lengo langu Ni kwa sababu sunna zimetupwa sana, kwa sababu adabu za dini yetu zimetupwa sana. Hakuna watu ambao wanaofuatilia vitu kama hivi. Na kuna baadhi ya vitu leo unaweza kuvitaja ukamwambia mtu ukikifanya wapata thawabu, wallahi akakushangaa. Leo mimi naweza kutoa mfano mmoja tu hapa. Je, unajua kufanya romance na mke wako unapata thawabu? Wacha tendo la ndoa, kufanya romance na mke wako unapata thawabu, unajua? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiwavamie wake zenu kama jogoo anavyovamia kuku. Kuna watu hapa likija pale nyumbani akishatamani tu ule mchezo. Oya vipi? Ah, jiweke sawa basi. Shekhe, mwanamke anatayarishwa shekhe. Si ni kweli? Anatayarishwa shekhe. Lazima kwanza kabla hujakwenda utawadhe. Sawa shekhe. Uadhini, uswali sunna, ukimu, ndio uje kwenye sala yenyewe. Lakini leo mtihani shekhe, jitu limekuja lavamia tu. Bwi, dakika mbili habari imeisha. La hema kaji dude bovu. Wapenzi katika imani, napenda kutoa nafasi za maswali kama matatu inshallah. Maswali matatu tu inshallah. Maswali matatu inshallah. Anza na mzee wangu hapa inshallah. Mzee ameuliza mtoto wa kike anafaa kutairiwa, ni hivyo? Yaani kupashwa tahara. Yafaa kisheria kama itakuwa haina madhara kwake. Kama itakuwa haina madhara. Na miongoni mwa kufanya hivyo ni kupunguza shahawa kwa yule mtoto wa kike. Lakini nimejaribu kufuatilia mimi mara nyingi sana. Wengi ambao kwamba wamepashwa tahara kwa watoto wa kike wanalalamika. Ni juzi tu nilikuwa na kesi ya mtoto wa kike ambaye ameniletea ripoti akiniuliza kuhusiana na masala anayoyapitia. Katika kufanyiwa kwake tahara alifanyiwa vibaya kiasi cha kwamba mume aliyemuoa hataki kujua udhuru aliokuwa nao mtoto wa kike. Yule mume anapokutana na yule mtoto wa kike anaumia vibaya sana, kiasi cha kwamba mtoto wa kiume yeye hataki kujua, ataka mchezo ufanye nini, umalizike. Imefikia mahala mpaka yule mtoto wa kike kumkimbia mwanamume. Sasa yaonekana kwamba kuna mfumo ambao tofauti unaotumika katika kupasha ile tahara. Ndio maana nikasema yafaa, lakini kukiwa kuna usalama kwake yeye. Ina maana kama ule usalama hakuna, basi itabidi asifanyiwe. Mpaka hapo umenielewa mzee? Naam. Swali la pili ilikuwa ni wewe Sheikh. Huyu bwana ananiuliza, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, imezungumzia mziki. Je, ni mziki gani ambao tunatakiwa tusikilize? Kwa ufupi, mziki wowote hufai kusikiliza. Usiniambie kama kuna mziki wa dini alafu kuna mziki ambao kwamba ni wa kishetani. Maadamu umetaja ni mziki, ni mziki tu. Shekhe, tumeelewana vizuri? Najua umelenga wapi, lakini nimekujibu shortcut ili unielewe, nisichukue nafasi kubwa zaidi. Nitakupa mfano mdogo ili unielewe. Pengine unaweza kuniambia ustadh, kuna baadhi ya mashekhe wanasema anashidi inafaa, si ndio? Anashidi ambayo haina ngoma, haina miziki. Sawa shekhe. Lakini kuna athari yake kubwa zaidi. Athari yenyewe ni ipi? Ni athari kwanza kwa mtoto wa kiume kulegeza sauti. Kulegeza sauti. Pili, kuna watoto wamehifadhi anashidi zaidi kuliko hata Qur'an, ambapo anatakiwa ahifadhi Qur'ani zaidi kuliko hata hicho alichokihifadhi. Kwa hiyo ukiangalia kuna athari fulani ambayo kwamba inapatikana kwa yule mwenye kuhifadhi kile kitu. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Swali ambalo nimeulizwa la tatu ni wapi Sheikh? Naam Sheikh. Ulisemaje Sheikh? Naam, maana siku ya Eid anauliza, je, hili swala la kwamba nimekwenda kiwanjani na njia fulani na kurudi ni njia tofauti, je ni vipi? Ni sunna Sheikh. Hiyo ni sunna. Sikutaja mimi mambo yote, lakini hiyo ni sunna. Unatakiwa shekhe kwanza uwe na mke wako siku hiyo. Yaani mke wako, watoto wako, mnaenda tena mkivuta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Na sunna utembee kwa miguu.
Hii yote ni nini? Unatakiwa utoe ile shiarul Islam, alama na kuutangaza Uislamu. Kila mmoja afahamu, hata yule ambaye si Muislamu ajue leo sio siku ndogo, leo ni siku kubwa. Lakini kwa sababu haya sisi hatuyajui, mpaka makafiri leo wanatuambia poleni kwa Ramadhani. Ni kweli si kweli? Mwenyewe umekaa pale, waleta uradi wako pale, akipita mama Pita pale au baba John akwambia, ah, Sheikh Muhammad pole kwa Ramadhani bwana, alafu nawe wamjibu asante. Yaani kama ile Ramadhani ni adhabu kwetu. Na yoyote mwenye kuichukulia Ramadhani ni adhabu, huwa ikimalizika kabaki kichwa tu. Ni kweli si kweli? Maana kila akifikiria anaona no breakfast, no lunch, jioni. Sasa mtu huyo anakonda shekhe, anakonda shekhe, anabaki kichwa. Kwa nini asiyekuwa Muislamu akwambie pole kwa Ramadhani? Huu ni mtihani mzito shekhe. Watakana ukifunga usijulikane kama umefanya nini, lakini wewe umefunga onekana mnyonge shekhe. Alafu ndio mtu akifika pale wakati wa kufungua, utashangaa shekhe, hapa ana njera, hapa ana kaimati, ana sambusa, ana chupa la juice, alafu ana maji. Sasa vyote kwa wakati huo mmoja vienda wapi? Hakuna masala ya pole kwa Ramadhani shekhe. Tumeelewana shekhe? Naam shekhe. Swali jingine tumeona ni sunna. Shekhe bwana, hiyo ndugu yangu hakuna. Wewe ndugu yangu ulisikia wapi maneno hayo ya kwamba siku ya Idi, siku ya Idi ya kwamba alfajiri hakuna, zile rakaa mbili za salati al-Eid tayari ndo zimekava? Shekhe, hiyo ni mpya. Mimi nilitegemea uniulize hivi, mfano Idi ni siku ya Ijumaa, sawa shekhe? Mfano Idi ni siku ya Ijumaa, je, ninaposwali Idi kwangu ni lazima niswali swala ya Ijumaa? Mimi nilijua utaniuliza hivyo.
Profesa yule yeye anachomaanisha ni kwamba watu hawali fajr, wanakuja kusali Eid.
Naam. Shekhe, mimi nimemuelewa mpaka yeye akizungumza vile, ina maana kawazungumzia watu wengine, lakini mimi taswira yangu ya kumjibu mtu namjibu yeye alioniuliza. Kama yeye hiyo kasumba pia yuko nayo iondoke. Wajuaje kama ni yeye ndo anauliza? Tumeelewana vizuri shekhe? Sasa katika sunna, ikiwa mathalan Idi mbili zimekutana, yani maana yake siku ya Ijumaa na siku ya nini? Ya Idi. Kwa sababu Ijumaa pia ni Idi. Waislamu wengi hawajui kama Ijumaa ni Idi. Idi zetu ziko ngapi shekhe? Tatu, yaumul Jumaa wa Idul Fitri na Idi al-Adha. Lakini watu hawafahamu hata Ijumaa kama ndio siku ya Idi pia. Mtu anapiga ugali wake na sukuma mchana, pika pilau shekhe na nyama, watoto wafurahie shekhe. Siku ya Idi watu lazima watu wale nini? Leo siku ya Ijumaa nzima shekhe wamwalika mgeni, wambandika mlima wa Kilimanjaro kama hivi na sukuma wiki shekhe, haieleweki shekhe. Tumeelewana? Sasa inapokuwa mathalan Idi mbili zimekutana kama hivyo, yule ambaye ataswali ile swala ya Idi kwake sio lazima kuswali Ijumaa, yeye itabidi aswali ya dhuhuri. Umenielewa hapo? Kwake sio lazima kuswali Ijumaa. Tofautisha swalatu dhuhuri wa salatu ljumaa. Kuna swala ya dhuhuri na swala ya Ijumaa. Sasa huyu mtu hatoswali Ijumaa, lakini ataswali ya dhuhuri ambayo ni rakaa ngapi? 4. Lakini kuna wengine mtu haswali kabisa, anakwambia hiyo ishakadhiwa hiyo, hakuna kitu kama hicho, swali ya dhuhuri shekhe. Lakini kwa huyu ambaye kwamba ni imamu, kwake ni lazima aweke swalatul jumaa. Kwa sababu gani? Kuna yule ambaye hakuswali Idi aje aswali Ijumaa. Kuna yule alikuwa na dharura, tuelewana vizuri, aje aswali Ijumaa. Sio na wewe umekaa umeweka nne usema taswali ya dhuhuri inshallah. Hakuna kitu kama hicho, swalisha Ijumaa. Tumeelewana mpaka hapo shekhe? Na maswali yamekwisha hajakwisha? Sema hapa watu gani wanasema? Wewe sema mimi ndo nimesema, Lakini useme watu walisema.
Wewe ndio umesema.
Ehe, sasa niambie ni mimi Sheikh. Kama hukunielewa nikufafanulie vizuri Sheikh. Wewe wanizunguka wakati mimi niko hapa hapa Sheikh. Kweli kabisa.
Sikuelewa kumbe hapo.
Vizuri Sheikh. Yaani namaanisha hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake alipokuwa anataka kuangalia wale mahabashi, sawa Sheikh, alisimama Aisha nyuma ya Mtume kwa kiasi fulani, yani kujiziba na kujistiri, sawa. Alafu ule uso wake ikawa ameutegemeza na uso wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani shavu lake na shavu la Mtume lilikuwa limegusana. Umenielewa? Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. Wewe ushafanya hata siku moja kwa mke wako? Ushawahi kufanya?
Hapana.
Pengine tu mwangalia simu mawaidha, wewe ulale kitandani hivi na mke wako alale kitandani, angalau mgusane tu mwangalie ile simu, ushafanya? Mbona nyamaza Sheikh? Sasa yale ni mapenzi, wacha hivyo. Walishangaa hilo wakati Aisha alikuwa akioga na Mtume, mpaka Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nibakishie maji ya Rasulullah. Wanaoga kwenye chombo kimoja. Si kama nielewa Sheikh? Leo wewe ulioga na mke wako bafuni hata siku moja?
Hakuna.
Na waeleza vitu ambavyo kwamba vipo kisheria, lakini watu wanaona ni uhuni. Si uhuni. Pengine mke wako ndo akugongea hapa, mume wangu, mume wangu, leo natamani kuoga na wewe humo. Wewe huna adabu, hujafunzwa kwenu wewe. Kitu gani ambacho hajui kwako? La kwanza, wewe wajua kila kitu kwake na yeye ajua kila kitu kwako, si ndio? Mambo yakilipuka si muunganisha huko huko tu. Shida iko wapi Sheikh? Kwa hiyo mama Aisha alikuwa akioga na Mtume Sheikh. Usishangae hilo tu, alikuwa akioga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kuna kipindi Mtume alikuwa akishindana mbio na nani? Na Aisha radhiallahu anha. Mtume akamshinda nani? Akamshinda Aisha. Aisha alikasirika baada ya kushindwa Sheikh. Kisha wakati fulani akaja akaomba tena revenge. Nani huyo? Aisha. Akamwambia nataka tushindane. Wakashindana. Aisha akamshinda nani? Mtume. Aisha akamwambia Mtume nini? Hadhihi bitilka, hii inalipiza ile. Wewe ushalifanya siku moja na mke wako?
Ndio.
Si umeachokoza? Ushalifanya hata siku moja na mke wako?
Hapana.
Pengine tu labda mke wako aingia ujifiche chini ya mvungu umshtue, ushafanya? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.